Nisikilize vizuri. Hakuna kitu kinasumbua kanisa kama watu kutokuelewa kanisa lina lengo gani na ni nani atakayekaa kwenye ufalme wa Mungu na tukaeje katika ufalme huu. Kila mtu anaingia na kufanya ya kwake. Amen. Naomba nionyeshe ishara ya mkono kama umenielewa, ishara ya mkono kama umenielewa. Kila mtu anaingia anataka kufanya ya kwake. Mimi pastor asiniambie. Mimi prophet asinitabirie hayo. Mimi nisikemewe. Nisirekebishe mambo ya nyumba yangu. Nikae tu nilivyoingia. Pole sana. Tafuta ufalme mwingine. Hata msema amen.
Amen.
Nitamaliza kuhubiri nitaenda.
Amen.
Tafuta ufalme mwingine. Ufalme huu ukishaingia tutakwambia lakini 1, 2, 3 acha. Kwa sababu tunaitwa watu tuliotakaswa. Maana ya saints, watakatifu, sio waliomkiri Yesu. Maana ya watakatifu ni watu waliotakaswa, waliotengwa, waliohakikishwa na kuwekwa pembeni kwa ajili ya ufalme, consecrated, wametengwa. Wewe tutakwambia kwamba umeingia, unataka kwenda katika uzima huu, lakini sasa kabla hatujafika mbinguni, anasema waweze kutenda kazi ya huduma, lakini mlango lake ni kujenga mwili wa Kristo, build the church. Hebu nisikilize. Kuna watu wametoka nje wakaingia katika ufalme huu wa Bwana Yesu, wakamkiri kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini masikitiko ni makubwa, wanaishi humu ndani kama mataifa. Naona watu wameanza kunyamaza.
Amina.
Maana hatuwezi kuwa wainjilisti wapagani. Ningesema amen. Ningesema amen. Hatuwezi kuwa manabii wazinzi. Hatuwezi kuwa mitume wahuni. Hatuwezi kuwa walimu wa neno ambao mitaani tunafanya mengine.
Amen.
Jesus, Jesus. Nisikize vizuri. Kuna neno mtaka kusema? Maana naona mnajadili. Mnatunga katiba. Mnatunga katiba. Naomba mnisikilize mimi. Nihubiri peke yangu. Ndio nilikwambia nikifika hapa nitakuwa serious. Ukiona hapatoshi nje.
Amina.
Ni kwa sababu pastor, tunataka watu wakue. Lakini nilikwambia kitu kimoja. Dhambi haitamruhusu mtu kukua kiroho. Never. Never. Narudia. Narudia. Dhambi haitakuruhusu kukua kiroho. Jihudhurishe kwenye ibada za maombi zote. Jihudhurishe kwenye maombi yote, Bible study zote. Kama hauna jitihada ya kwenda kwa Yesu utakasike, dhambi uiache, hautakuwa kiroho. You will never grow. Narudia, you will never grow. Hautawahi kuwa kiroho. Nisikilize. Na watakuja watu kanisani, wiki mbili anahubiri injili. Unauliza huyu anakunywa dawa gani? Hakuna dawa. Nenda umuulize tangu alipokaliacha mangapi. Atakwambia mimi nilikuwa na wanaume nikaacha kabisa kwa moyo wote na nimemfuata Yesu. Ndio maana mafuta yananipandisha haraka, haujanielewa hata amen umeshinda kusema. Ndio maana ninapandishwa, napandishwa haraka, haraka mno. Nilipokuja Mwanza kuna wachungaji waliuliza. Mimi ni kijana mdogo sana kama unavyoniona. Mimi sio mzee nafikiri unaniona. Wakauliza, huyu kijana mdogo anatuambia Mungu amemtuma kuja kutuonya sisi Tanzania turudi kwa Mungu. Sisi tumeokoka miaka mingi, tumekaa kwenye imani. Ametoka wapi huyu anatuambia kijana mdogo? Wakakataa kuja na mikutano. Lakini mambo aliyosema yanayokuta mpaka wengine wao na magazeti yakawaandika walichokuwa wanakifanya. Haleluya. Haleluya. Niwape tu mfano. Kilichotokea kanisa la moja ya Kipentekoste hapa Mwanza mjini, kuna mambo yalitokea makubwa sana mpaka wakapigana na kumegana. Yaani watu hao nishakaa nao mezani kuwaambia. Nikampelekea ujumbe ofisini na DVD. Nikamwambia, tengeneza njia zako hizi. Kwa hivyo wakauliza kwa nini kijana mdogo?
Hakuna cha kijana mdogo. Swala ni kwamba ukijitakasa vizuri, ukaamua kuacha dhambi kweli kweli, ukaamua kutakasika kwa Bwana kwamba nataka nikae na Mungu kwa utakatifu wa kweli, haichukui muda kuinuka kwako katika mambo ya rohoni, haichukui muda
Amen.
wala haigharimu umri wako, inagharimu maamuzi yako kwamba uende kwa Bwana umwambie Bwana, nataka nione kama Bartimayo, nataka nione, nataka unitakase.
Amina.
Bwana akasema takasika. Kuna watu hawajaelewa kufika hapa.
Amen.
Huwezi kuendeleza uzinzi na uasherati alafu unakuja hapa kukesha kwenye maombi unadhani utainuliwa.
Amina.
Mambo ya ajabu. Mdomo wako mchafu, wewe ni kuongea watu usiku mchana. Narudia, niangalie vizuri, niangalie vizuri, naongea na wewe.
Amina.
Wewe unaongea watu usiku na mchana, alafu nataka mtu Mungu, mtumishi wa Mungu akisema power ya kuinuliwa, uinuke kwenda wapi? Ni vitu vya kijinga. Power ya kuinuliwa. Soma Biblia, kuna power ya kuinuliwa. Soma vizuri. Sijawahi kuona power ya kuinuliwa. Sijawahi kuiona popote. Haipo. Kuna watu hamniangalii, naomba tu mniangalie. Hapa ndipo nimeanza kuwa makini na ninyi. Wakati mimi nilikuwa siko makini. Bado unavaa kama mbwa. Unajua mbwa anavyovaa? Unajua mbwa ni nini? Kahaba. Bado unavaa kama mbwa. Unataka uje katika uwepo wa Mungu mtakatifu naye akupandishe juu kiroho. Kweli? Utakuwaje kiroho? How do you grow? Unakuwaje? Dhambi za midomo. Hakuna kitu kinaliua kanisa kama dhambi za nini? Midomo. Hata hapa mnatafunana kwa maneno na kuongeana kushoto kulia.
Amina. Amen.
Alafu unataka ukue kiroho. Ndio maana amesema watakatifu ni watu waliotakaswa, consecrated, waliotengwa na dhambi.
Amen.
Wanaitwa watakatifu.
Amen.
Hajasema walokole, hakuna walokole kwenye Biblia. Yes, yes, yes.
Amen.
Naomba nikusogelee ndio uelewe ninasema nini. Huyu amelala anafanya nini? Hebu mwamshe. Bibi mwamshe huyu. Mwamshe. Usiogope. Unaona? Binti mzuri analia analala, unaona? Hebu nisikilize. Nisikilize. Kesha, funga na kuomba, jihudhurishe maombi, njoo Bible study, hudhuria ibada zote mpaka uandikwe mshirika namba 1. Hutawahi kuwa kiroho kama kuna dhambi inafanya kazi katika maisha yako na upo katika kanisa la Mungu. Wengi wenu midomo shida. Sio kwenye ndoa, sio kwa ndugu zako, sio majirani, sio katika kanisa la Mungu. Midomo. Nakwambia hata utukufu ushuke hapa, Shekina inazunguka hivi, utaona inainua wengine, lakini wewe utabaki ulivyo.
Amen.
Najua hamridhii sana, hamfurahii, lakini sikutuma kufurahisha watu. Nimetumwa niwatengeneze watu na wakamilishe watakatifu. Watu wengi midomo yao ni shida katika kanisa la Mungu. Mnasema uzinzi unaua, lakini pia midomo inaua. Midomo inaua. Watu hawaongei, hawasalimiani, hawazungumzi, hakuna chochote, hakuna raha ya mmoja na mwenzake, hakuna amani. Shida ni moja, midomo ina operate.
Amina.
Vinywa vinazungumza. Nisikilize. Na ukipenda kuendelea kusikiliza usikilize. Amesema wakisha kuwa watakatifu kwa kukamilishwa, na anasema kwamba kukamilishwa kwa watakatifu, alafu anasema katika mstari huu anasema kwamba na hawa watu waweze kuwekezwa fully equipped, waweze kuwekezwa. Anasema hawa watakatifu consecrated, maana ya kutakaswa ni kule kutengwa. Vijana wa kiume, hebu niangalieni niwaambie kitu. Haleluya. Tumetoka kwenye ibada kama hii, tumejaa nguvu za Mungu sana, mamlaka ya Mungu yanatembea mpaka unasikia mikono inawaka nini? Moto. Utoke hapa uende uwashe deki yako, au siku hizi mna smartphone nzuri na kila kitu, uingie mtandaoni uanze kuangalia pornography, uanze kuangalia zile horror movies, zile movies za vitisho na majitu, uko kwenye style hizo, alafu utaniambia Siku inakuja utafufua wafu hapa Magufa. Ni kitu hakitawezekana hata siku moja. Hautawahi kufufua wafu. Utasikia watu walifufua wafu, ila wewe utasikia kama story maishani mwako, na hata huenda hautakaribia waliofufua wafu. Ni kwa sababu dhambi ni mwiko wa kukua kiroho. Pastor. Unajua nikimalizia hapo upako unaweza ukashuka tu ghafla, kwa sababu kuna kitu nimekigusa sasa. Binti, mwili wako hujaolewa, unashikwa na wanaume. Fikiria. Alafu nataka uje hapa mchungaji akuombee upako ukae ndani yako, ufanye mambo makubwa kwenye ufalme huu. Tafuta ufalme mwingine, sio huu. Not this kingdom.
Amina.
Samahani, hata msiposema amen, na lengo moja. Kama kuna watu watatu kati yenu wanaohitaji kutumikia ufalme huu, wanisikilize, waendelee na safari, wanisikilize hao. Lakini kama utaona hii ni shida, nakwambia ili ujue, hauwezi kuishi maisha machafu, kwa maana yake hauitwi mtakatifu, haujatengwa. Alafu katamani nikue kiroho, nianze kufanya mambo ya kihuduma na mambo ya ufalme, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa ishara ya mkono, nani amenielewa kufika hapa? Hebu nikufundisha kitu kimoja kwa haraka tu, ushuhuda mmoja wa kwangu mwenyewe. Niliokoka mwaka 2002 tarehe 22 mwezi wa pili. Mwaka 2002 tarehe 22 mwezi wa pili saa 9 jioni. Nakumbuka mpaka saa ya wokovu. Kuna wengine hawajui waliokoka saa ngapi, siku gani hawajui. Ila wanasema wameokoka. Ukimuuliza anakuambia niliokoka nikiwa mdogo. Sawa, nisikilize. Baada ya kuokoka nilikuwa shule ya bweni. Sio taifa hili, taifa lingine, sio taifa hili. Wakati nimefika form 4, kabla ya kufika form 4, ile form 1 naingia, nilikuwa tayari na girlfriend. Nilikuwa mkorofi sana. Form 1 naingia, nilikuwa na mpenzi wa kike. Nisikilize vizuri. Si mnajua girlfriend? Mnajifanya hamuelewi eti? Mnajua habari hizo za girlfriend? Wapenzi wa kike. Si mnajua eh? Huyo nyuma amesema tunaelewa haya mambo. Haya tunayajua.
Amina.
Sikiliza. Alikuwa mzuri sana kwa sura, lakini nywele zake ndefu nyeupe. Naye alikuwa shule ya bweni. Tukiwa kwenye michezo tunakutana, tunaongea, tunaandikana vibarua vya mapenzi. Tunajua vibarua tunaandikana I love you, I love you, tunasoma. Sasa nimeokoka. Nikasikia wito wa ajabu ambao ni huu sasa. Na ambao ni huu sasa. Nikasikia moto wa ajabu na waka. Siwezi kuendelea na mambo ya aina hii kama nitautumikia ufalme huu. Naomba unisikilize vizuri sana. Na najua kuna watu hapa wana wanaume, ila sio waume zenu. Mbona hamjasema amina? Hamjasema.
Amina.
Na kila siku tukikwambia habari hizi unajifanya kama hausikii.
Amina.
Samahani, naomba niangalie tena. Nazungumza haya kwa watu ambao kuanzia leo wanataka watumiwe na Mungu kwa viwango vingine. Hao ndio nazungumza nao.
Amen.
Wengine poleni sana kwa sababu hiyo haiwahusu. Sikiliza. Nikamuita, nikamwambia siku moja. Nilisubiri likizo, tumeenda nyumbani likizo, maana alikuwa anatoka karibu na huko kwetu. Nikaenda nyumbani, nikakutana naye tu. Nikamuita. Alikuwa anaitwa Grace Njoki, wale wa Kikuyu weupe. Unaondoka kabisa? Unarudi?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mhubiri makini.
Amina.
Naipanua injili, lazima niulize kama anaenda jumla. Sawa? Nikamwambia samani Njoki, kwa namna ambavyo nimeokoka sasa. Nasema born again, nimezaliwa upya. Na ufalme huu nimeingia. Sioni kama kuna nafasi yako ya kuendelea pamoja na wewe katika mahusiano huko unamtumikia huyu Yesu. Maana kwanza tuko sekondari, sitaki kuoa, hakuna chochote hapa. Siwezi kuendelea na mambo haya ya ujinga. Naomba uniache na nisikuone tena. Ya kwanza hiyo. Namba 2, usinitafute tena. Namba 3, Ukitaka na wewe uje uokoke, uendelee na Yesu wako. Lakini mimi hapo imeisha. Unajua, aliinama akashangaa, akasema, ama kwa kweli Victor umeokoka. Umesemaje? Nikarudia. Basi kuna kaka yake alikuwa anajua huyu ni mpenzi wangu. Unajua kuna siku hizi wanaweka utafikiri ni ndoa tayari. Yaani mpaka kaka yake anajua kwamba huyu na huyu ni wako mstari mmoja. Yaani siku hizi utafikiri ni ndoa. Mungu asaidie mataifa haya.
Amina.
Na akusaidie na wewe, maana najua wapo hapa. Hawakosekani. Kwa wadada hawa wanaoona hawa na wakaka, hawakosekani watu hapa. Watu wa aina hii wako sampulizi.
Amina.
Ndio maana pastor utashusha upako, haushuki, haukai ndani ya watu.
Amina.
Upako hauwezi kukaa kwenye takataka. Hakuna siku mafuta ya Mungu yanakaa gizani.
Amina.
Aidha giza liondoke ili nuru ikae, au nuru ihame giza libaki.
Amina.
Basi nikamwambia kaka yake, na wewe ujue hivyo, mimi kuanzia leo Njoki sio mwenzangu katika mambo haya, nilikuwa tunajua. Akaniangalia akasema, hakika nimekutana na watu wameokoka, lakini wewe umeokoka kweli kama umefanya maamuzi haya. Nikamwambia ndivyo ilivyo. Aliniheshimu mpaka leo. Na huyo mtu sikuwahi kuona maishani mwangu, nimekuja kuoa mtu mwingine tofauti tena kwa wakati wa Jehova mwenyewe. Na tangu wakati huo form 2 nikasema sitajihusisha kwenye mahusiano ya mwanamke yeyote au mtu wa jinsia ya kike kwa namna yeyote, ukaribu wowote wa mahusiano hapana, mpaka nifike miaka 30 alafu nitafanya maamuzi ya kufunga ndoa takatifu. Na ndicho nilichokifanya katika maisha yangu. Hawajanielewa. Hata wachungaji walipokutana na mimi walikuwa wanajua mimi mtoashi. Hawa watumishi wa Mungu wanajua. Walikuwa wanajua kabisa hata huyu mtumishi, huyu haya mambo hata akaribii. Walikuwa wanajua hawa. Kwa sababu nilikuwa na msimamo fulani niliyojua kwamba dhahabu niliyoibeba, oh, haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Hii dhahabu niliyoibeba siwezi kuwapa nguruwe. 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 Watachafua. Watachafua. Siwezi kuwapa mbwa. Wataniharibu. Kwa hivyo ilibidi niache mambo mengine kwa sababu moja. Watakatifu waliotengwa watapewa nafasi ya kukua kiroho ndani ya Bwana. Watapata nafasi ya kukua kiroho hata wafikie kile cheo na kimo cha Kristo.
Amen.
Jesus. Nisikilize watu wa Mungu. Nikupe mfano wa ajabu, sawa? Injili inapohubiriwa huwa ni mbegu.
Amen.
Na mbegu inaporushwa shambani, kwenye shamba kuna mambo mengi. Amen.
Amen.
Kuna miiba, michongoma huko, kuna miamba, kuna vinjia vinapita huko shortcut. Lakini mbegu zinafanya nini? Lakini kuna udongo mzuri pia. Nimemaliza kusema kwa maana halisi. Hata hapa ninafanya kitu kile kile. Kwa hivyo kuna watu hapa wamekaa katika sampuli hizo hizo. Nataka nimwamini Mungu kwamba utakuwa udongo mzuri. Ili kwamba maneno haya yatakapoingia ndani mwako yatafanya kitu kipya. Yataota. Maneno haya yatazaa mara 30, 60 na mara 100 hata wakati ujao katika ufalme wa Mungu. Ndilo ombi langu mimi. Hebu nisikilize tena, naendelea. Kwa maana kuna mahali nataka nikupeleke tutakapoanza kuomba ujue unaomba nini na tunataka nini kwa Mungu aliye hai. Ukikalia movie na upako ni vitu viwili tofauti. Itakunyonya, itafyonza kile kitu, itakukiondoa. Narudia. Ukiwishi uzinzi, sahau kutumiwa na Mungu. Yes. Nazuia Mungu wa kweli. Kama ni Jezebel atakutumia, maana Jezebel ni mzinzi. Lucifer ni mchafu, hakuna shida. Lakini Mungu wa kweli, ukitaka kukaa naye, utakaso. Consecration. Mama, Unataka utumike vizuri kanisani hapa na kwa Mungu aliye hai na katika ufalme huu. Safisha kinywa chako. Midomo inakuponza. Unajua imefika mahali, mtumishi wa Mungu, tunajiuliza lile kanisa ambalo Stefano alikuwa ni shemasi tu, sio pastor wala sio apostle. Stefano alifanya miujiza mikubwa sana. Kwa nini kanisa leo hata wazee wa kanisa hawezi kufanya miujiza? Wazee wa kanisa ambao wako karibu na mchungaji. Haya. Najua mnanikodolea macho mnasema sio kila mtu.
Amen.
Acheni upumbavu, acheni upumbavu. Mwache ujinga.
Amen.
Biblia imesema wapi sio kila mtu? Alisema mkiniamini mimi, sio mkinichaguliwa na mimi, mkiniamini mimi mtafanya zaidi ya haya niyafanyayo. Kwa hivyo hakuwahi kusema ni kazi ya mtume kufufua wafu na kufanya miujiza na ishara na kuhubiri kwa mamlaka.
Amen.
Wote wanaoamini wanaweza kufanya kazi hii. Kwa nini leo wazee wa kanisa hawezi kufanya hata muujiza mmoja? Kwa nini viongozi wa vijana ndio unasikia wanapatikana mimba? Kwa nini? Kitu kimeharibika wapi? Kuna nini kimeharibika kiwango cha kwamba hata hao ambao wangedhania wangetoa mwanga wa safari?
Amen.
Hivi umeshawahi kuwaelekeza watu kwenda kuzuruga usiku? Si unakuwa na mwanga wa kuwamulikia, sio? Tupite hapa, tupite Kwa nini hata hao wanaotarajiwa kutoa mwanga hawatoi mwanga, ni giza?
Amina. Hapa.
Mwamshe huyo. Kwa nini? Nikupe kesi moja nzito. Dhambi imelitawala kanisa. Dhambi imelitawala kanisa. Dhambi imelitawala kanisa.
Amina.
Mnasemana ninyi kwa ninyi.
Amina.
Mnapigana ninyi kwa ninyi.
Amen.
Mnalumbana ninyi kwa ninyi. Mnavutana ninyi kwa ninyi. Uzinzi uko pale pale. Uasherati uko katikati yenu.
Amen.
Uongo ndio umefikia kwenyewe. Alafu mnataka eti nguvu za Mungu.
Amina.
Unajua Shekinah ya Jehova? Unajua utukufu wa Mungu unaweza ukashuka hapa, wengine mkarushwa nje. Utukufu wa Mungu wa kweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo kanisa limeishi sasa haliitwi watakatifu tena, ni giza. Haliitwi watakatifu.
Giza.
Pastor, ni wapi ambapo umeona sasa hivi kanisa ambalo shemasi anaweza kufanya muujiza mtaani? Shemasi.
Hayupo.
Lakini kanisa hili ndio wakati wa Yesu ule ule. Ni baada ya Pentecost ambayo ndio hii. Masikitiko makubwa. Ila mimi amenituma nije kuuwasha moto tena.
Amen.
Na ninachoamini ibada hii, baada ya maneno haya lazima moto uwake.
Amen.
Kwa sababu haiwezekani tukawa tunasimulia habari za mitume, habari za Stefano na wengine, habari za Priscilla na Akila waliomhudumia Paulo, wakati hakuna watu wa aina hiyo. Sasa kwa nini tusimulie? Injili sio simulizi. Samahani, kama umeona mikanda ya Kichina, Injili sio mikanda ya Kichina na Kifilipino. Injili ni uhalisi, ni utendaji wa Mungu, ni mamlaka ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Haiwezekani injili ikawa ni simulizi. Hakuna kitu mimi nakipenda, vitu viwili vitatu navipenda. Cha kwanza, nampenda Yesu sana. Cha pili, nalipenda kanisa la Mungu kuliko maelezo. The Church of Christ. Ndio maana kama mahubiri yangu naona yanavyoenda. Mimi nalipenda kanisa kuliko vitu vyote. Alafu napenda huduma ya Mungu. Hiyo vitu navipenda sana. Kwa sababu najua ndio muhimili wa dunia nzima, ndio muhimili. Ndio misingi ya dunia nzima imewekwa hapo. Dunia nzima imewekwa kwenye misingi ya vitu hivi. Kristo, kanisa lake, huduma yake. Yaani dunia nzima imekaa hapo. Ndio maana nashughulika na kanisa sasa, nasema mama yetu ameelewa hapo. Nashukuru Mungu ameelewa, huyo mama ameelewa. Kwa nini ni mabinti wa leo unasikia story tu? Hakuna binti mwenye nguvu za Mungu. Kulienda wapi shida? Kulienda wapi mama? Kwa nini leo unasikia kina mama Utasikia unaletewa wewe kiongozi wa kina mama. Yupi? Ni wewe kiongozi wa kina mama? Eti unaletewa kiongozi wa kina mama. Eti badala ya kuletea ushuhuda matendo makuu kwenye mitaa waliotoka, wanakuletea wamesemana wenyewe kwa wenyewe. Kanisa la wapi? Eti wamegongana, wameburuzana. Wahuni wa wapi? Shida ni nini? Kwa nini kanisa limefika mahali ambapo badala ya kuletewa ushuhuda wa matendo ya Kristo unaletewa wamegongana gongana?
Amina.
Ukienda kwenye huduma ya vijana ndio hakuna kitu. Hata ukiitisha ibada ya maombi hawafiki. Ukisimama hapo uanze kuhubiri, wanakuangalia kama umepoteza muda wako. Kama umepoteza dira wewe pastor, umepoteza dira, umehama njia wewe. Wewe umehama njia wewe. Kwa sababu wanawafundisha neno. Wanataka uweke nyimbo, wacheze ngwasuma, shuka chini panda juu mara 7. Ndicho wanakitaka kwanza. Hawana neno, hawana nguvu za Mungu, hawana mamlaka ya kimungu, hakuna chochote. Hey, Jesus. Kilio changu. Bwana arejeshe kanisa lake. Sijaacha ujumbe, mtumishi wa Mungu. Mtume huwa hageuzi habari, hageuzi habari. Huwa hageuzi habari njiani. Hageuzi akasema Bwana amesema mtoe mtabarikiwa sana. No, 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 no. Hawezi kubadilisha huyu mtumishi wa Bwana. Anasema turejee sasa, maana tumeenda mbali sana. Tumeenda mbali sana.
Amina.
Wale vijana wenye ujasiri kama Daudi wako wapi? Wakwenda vitani, wampige dubu, wampige simba, wachukue mwanakondoo, wako wapi? Watakaoitetea imani hii tulionayo, imani hii ya Kristo. Imani hii. Nilimkuta binti mmoja anazungumzia kanisa vibaya. Mimi ni wa ajabu sana, siogopi hata mahakamani. Huwa siogopi mtu yeyote. Siku moja nilienda kwenye afisi ya kamishna mkuu wa uhamiaji Tanzania, Dar es Salaam. Nikamwambia nimetumwa na Mungu. Kamishna ameweka nyota zimelala mpaka huko. Nikamwambia nimetumwa na Bwana. Pamiti yangu imechukuliwa hapa na naona kama wameificha, na nimetumwa na Bwana kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Akaniuliza kamishna, sisi hatujui mambo ya upako, tunajua sheria. Nikamwambia sawa, mimi sikutaka kuja hapa Tanzania, nimetumwa na Bwana. Ilibidi atulie aniulize, kijana, mambo ya upako hatujui, tunajua sheria. Nikamwambia sikiliza, nimetumwa. Akasema kwani kumetokea nini? Nikamwambia permit yangu kuna mtu kachukua hapa kwenye ofisi hii na kaficha. Kanambia nani? Nikamtajia. Akaenda akamfuata. Akaambiwa permit hiyo kijana umechukua? Ndio. Leta nikaiangalia, akaiangalia akasema, kwa nini umechukua wakati haijaisha muda? Nenda mpe kibali kingine, alafu tunakuambia mtumishi tunakupa kibali uendelee kuhubiri injili ila uso. Sikusubiri wanipeleke. Nilivunja utaratibu, sinajua kusoma. Kamishna mkuu hii ofisi naingia mwenyewe. Hakuna haja kuuliza mtu ati nani kanipeleke, eti ushike mkono na nipeleke. Najua nitaenda. Tasoma kamishna ni nani. Kumbe kijinga. Eti dada mmoja anasema makanisa ya siku hizi. Nikamsikilizia. Eti amefanyaje? Wanaleta hata wanawake kwenye magesti hapo. Nilikuwa nimeenda Bagamoyo. Bwaga moyo, wanasema bwaga moyo. Yaani ukifika huko una bwaga moyo. Ndio maana ya bwaga moyo. Si mnanielewa?
Amina.
Unaachia moyo. Fanya uzinzi wote umalize, ndio bwaga moyo. Kama mjajua mambo ya bwaga moyo. Samahani, naomba mnisikilize kwa sababu kuna wengine hamuelewi.
Amina.
Najaribu kutoboa masikio yaliyokuwa yameziba, natoboa sasa hivi, nayatoboa kwa sababu kuna watu masikio hayasikii. Nisikilize. Nikamuuliza unasema nini? Wanaleta tu wanawake hapa kwenye ST, walikuja kwenye mkutano hapa, wakawa wanaleta hapa. Nikamwangalia nikasema, ehe. Kwa hivyo umesemaje? Aka makanisa ya siku hizi hakuna kanisa. Nikaishika hiyo. Mwambie mwenzako nikaishika hiyo. Hiyo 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 nikaishika hivi nikaikatalia. Nikasema utaelewa somo. Utaelewa. Umesemaje? Kama mmeitukana injili imeishia. Stop. Nikamsema stop. Stop. Unaweza kufanya mguu kama mimi. Stop. Hapo hapo, tulia hapo. Tulia hapo hapo. Nataka nikunyoshee njia. Kwa lugha rahisi natafuta hao vijana katika nyumba ya Jehova. Alikuwa anamuelezea kijana mwingine wa kiume ambaye wanafanya naye huduma.
Na wakati huo nilikuwa nimefikia hapo, maana simjui mchungaji yeyote mahali hapo. Nimefika tu leo, simjui mchungaji. Inabidi nichukue vyumba vya wageni. Nikamwambia sikiliza, hapo hapo umefikia, tulia. Nikamuuliza, unasema? Akasema, nikamwambia, unaelewa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu ndiye simama hapa? Akasema mimi sijui. Nikamwambia ni kwa sababu huna macho. Kwa sababu huna macho. Mtumishi wa Mungu hujulikana. Mimi kuna watu hawanijui, nikifika tu nitaka kusimamisha gari. Karibu mtumishi wa Mungu, hawajawahi kuniona. Hivyo unanielewa kweli?
Amina.
Sifanani waziri mkuu, nafanana na mtumishi wa Mungu. Hamjanielewa vizuri, hamjanielewa vizuri. Kuna namna tu unaniona unajua huyu ni Yesu. Nikamwambia kama hujaona mimi ni mtumishi wa Mungu basi umekosea njia, macho hauna. Sikiliza. Umesema watumishi wa Mungu wanafanya hivi, sasa hapa hapa wanaleta wanawake hapa, hata kuna mama wachungaji wanaleta mpaka hapa. Nikasema Bagamoyo hii. Okay. Mimi sio wa Bagamoyo, nimetoka kwingine. Ila nimetoka wapi? Kijijini kwa kina Yesu. Oh, ungemwambia mwenzako. Nimetoka kijijini kwa kina Kristo Yesu. Sio Bagamoyo tena. Wala sio kanda ya ziwa, kwa kina Yesu. Nikamuuliza, sasa nimesikia umeongea mambo mengi sana. Nataka nikuambie kama kuna watumishi bandia unawasema, wapo watumishi wa Mungu wa kweli. Na lipo kanisa la Mungu la kweli. Kama utazungumza au unaendelea kuzungumza, nakupa mstari mmoja tu. Leo hii naomba msitembee tembee, maana kuna wakati mnanichanganya. Nikamwambia leo hii geuza maisha yako. Nikamwambia hivyo, rudi kwenye mstari. Mimi nimetoka kwa Kristo Yesu, nimekuja hapa kwa sababu hiyo. Utubu wewe ugeuke. Na haya maisha unaishi, alianza kujiuza kwenye guest house miaka 12 nadhani. Ndipo alianza kuja kwenye guest na kuanza kufanya haya. Kwa hivyo yuko miaka 18 anaendelea na kazi hiyo. Unajua siku hizi wanaenda wanaishi huko kabisa, si ndio? Wanahama mji kama hamjatembea. Wanakwenda wanaishi Tanga guest fulani, wanajiuza. Ndivyo wanavyofanya siku hizi. Unapata vibinti vidogo vidogo tu vimekaa huko. Nikamwambia sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sasa umefikia mahali pabaya. Leo hii nimekwambia. Na wewe kijana nikamwambia, unasikia wewe kijana? Kuna watumishi wa Mungu wa kweli, msitukane kanisa kiwango hiki. Na nyinyi leo mnaitakiwa muokoke. Nilipoendelea kuongea kijana akakimbia. Yule wa kiume akaenda, akabaki huyu. Nikamwambia sikiliza, binti, kuna jambo litatokea leo. Nikamwambia hivyo. Leo unajua kuna watu hawajui ninasema nini. Sijasema kesho. Leo. Amen. Najua kuna wengine mmeshasafiri kwenda nyumbani kwa sababu ya maneno makali haya. Ni magumu sana. Lakini inabidi nikwambie kwa sababu nimetumwa na Bwana. Ningekuwa nimekuja mwenyewe ningebadilisha njiani nikaanza kuambia lete bahasha kubwa hapa ili ulete haraka. Lakini sikutuma hayo. Sikiliza. Nikamwambia wewe mwenyewe nataka utubu. Maisha unayoishi hapa yafurahishi. Pesa unapata lakini sio kwa halali. Mambo unayoishi hapa sio. Nakushauri tu, haya maisha hayana amani, hayana furaha. Na ni kweli nikimwangalia uso utafikiri kwamba amejipaka lakini ameharibika. Hamjasema amen kwa sababu hamjanielewa. Utafikiri amejipaka ila ameharibika. Nikamwambia sikiliza, ukitaka kupata neema leo hii ufanye maamuzi. Tafakari uokoke. La sivyo usiku wa leo huu kuna kitu kitatokea. Unajua hakujua ninasema nini? Nabii akikwambia usiku wa leo hajasema kesho kutwa. Maanake Mungu amemwambia ni usiku wa leo itatokea ilivyosemwa. Nikamweleza nikamwambia umenisikia? Umefanya maamuzi? Nitafanya maamuzi muda mwingine basi. Nikamwambia ubarikiwe, akaenda. Usiku huo haikufika saa 10 asubuhi. Haikufika, huwezi kuamini. Lilimtokea jambo la kutisha. Lilimtokea jambo la kutisha humo humo kwenye uchangudoa humo. Yaani huko alikokuwa. Sikiliza. Sizungumzii hayo ili uogope, ila nakufundisha kuitetea Injili. Kama kanisa halijapata watu wa kulitetea, lina shida. Kama kanisa halijapata manabii wa kulitetea, lina shida hili kanisa la Mungu. Nikamwambia no way. Hata kanisani niliko huwezi kuchezea kanisa, chezea vitu vingine. Ukichezea huduma na kunyokea, una mvi utajua. Nakwambia no, hapana, hapana, usivuke hapa.
Hii ni nyumba ya Mungu.
Amina.
Sikiliza. Nilipomtokea niligongewa mlango usiku. Kaka, nini? Mtumishi, niombee. Kama nikuombee kuna nini? Akaeleza yote. Alipoeleza nikamwambia, nalikwambia leo haitavuka mpaka ujue Mungu amekutafuta na ujue hatukanwi na kanisa lipo na watumishi wa Mungu wa kweli wapo. Usifanye mchezo wewe. Baada ya kusema hayo, akapiga magoti, nikamwombea. Nikamwambia kesho asubuhi ninapotoka hapa kuna kanisa linakwenda TAG hapa tu. Unifuate mgongoni. Vaa twende. Maana najua kuna kazi haijakamilika. Huwezi kumtoa mapepo mtu kwenye guest house. Huwezi kutoa mapepo, utapata shida. Usitoe mapepo kwenye vyumba vya wageni. Nikamwambia kwa staili hii, twende kanisani huko. Huko utatolewa mapepo mchana. Najua mimi lazima alipo chafu la uzinzi. Huwa halitoi sauti, pepo la uzinzi lile lile kubu. Hata ukilitoa halitoi sauti, linaenda kimya kimya, ni chafu sana. Hata msiposema amen, mtajua mwenyewe, mtajua. Ni chafu mno. Inaweza kutoka mtu limenyamaza. Chafu, hataki kutoa sauti. Sio kama majini. Unajua kuna mizimu ya uzinzi. Hata aliogi ila linafanya uzinzi. Sawa sawa, najua watu wameshafika mbali wanasema sasa. Nisikilize. Nilitumwa na Bwana. Nikamwambia, ikafika asubuhi akaoga. Na alikuwa na katoto amezalishwa kwenye guest hapo. Ufikirie mtu anakaa kwenye guest mpaka anazaliwa hapo, jinsi yule mtoto anakaa naye hapa na tena anazalishwa hapa. Fikiria mtu ana hivi watu wa aina gani hao? Nikasema hii ni kazi. Tukaondoka naye tukafika kanisani. Alipofika akasimama hapo, nikatoa shuhuda nikasema huyu amepatikana chumba cha wageni mahali fulani, nikakitaja, wakasema hey, kama mtumishi amefika hapo, hey, hii ndio huduma sasa hii. Mpaka umefika hapo umeleta mtu hapo. Nikamwambia huyu hapa. Wakambandika mkono, akalala kama mzoga. Linatoka kimya haliongei. Nikaenda. Kuanzia hapo nikamwambia na nauli hii hapa, hakuna kukaa guest, nikampeleka kwa mchungaji. Ikaishia hapo safari ya kwako guest. Unajua hamjaelewa nasema nini? Nazungumza kitu ambacho nakiishi kwamba haiwezekani kanisa linaishi linatukanwa. Vijana wapo tu wamekodoa macho tu. Wamekaa tu. Ukiwafuatilia hawa watu maisha yao sio.
Amina.
Mwenendo wao sio. Nani atakuwa shahidi wa Injili? Naelekea kumaliza. Kuna mtu anasema tunaelekea kuchoka. Samahani. Lakini nataka nikwambie kitu. Ninaposoma haya maandiko ya Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 ananiambia ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kuanzia siku hiyo akawa mmoja wa kanisa la Mungu huyo binti. Na akaendelea hivyo na hakuwahi kurudi ile guest ya Bagamoyo, aliunga mpaka kwao, safari ikaisha hivyo. Ni kwa sababu ilibidi injili isitukanwe. Wangapi mtakuwa tayari injili isitukanwe? Wadada mtaani wanajisambaza tu kwenye uzinzi, na ndio waimba kuu wa kwaya, na ndio wacheza show wa madhabahu. God Almighty, God Almighty, God God Almighty.
Amen.
Alafu kanisa linatukana, linasema hilo kanisa halina nguvu. Ukimshuhudia mtu aje, wanasema twende wapi? Huku kuna giza kama huku tuliko. Twende kanisa lipi ambalo lina nuru? Na mnajua wanasema mtaani hivyo, kanisa gani lina nuru? Wapi twende mahali ambapo Mungu yupo? Maana kuna maisha yanaonekana si sahihi katika kanisa la Mungu pia. Nimekuja kukwambia hautakuwa kiroho mpaka pale utakapoishughulikia dhambi katika maisha yako. Na kwa wale mnaojua ninachokisema, hata sisi ambao tumekuwa kwenye safari hii kwa muda, unapotaka kufanya mambo makubwa kwenye ufalme, kitu cha kwanza ambacho adui hujaribu kuleta ni dhambi, ili mambo yavurugike. Oh, pastor ataniunga mkono. Ninyi hata msiponiunga mkono, pastor ameniunga mkono. Kwamba mkipanga jambo kubwa lifanyike la kuleta mageuzi, mtashangaa kanyamkela kanaitwa dhambi kameingizwa. Watu waanze kugongana, wasielewane. Utasikia mwingine kaangusha mwenzake, sijui nini kimetokea, sijui wamegongana wapi, sijui pesa zimeibiwa, pesa. Ina maana kuna kitu nataka kifanyike, lakini ili ukiharibu leta dhambi hapo.
Amina.
Naelekea mahali pa kukuandaa kuomba, ili umwambie Bwana, leo nahitaji kuinuka kiroho, lakini kuna kamzigo kananisumbua sana. Kuna wengine wewe kauli zako na mume wako sio sahihi. Unavyoongea naye inafunga milango. Unajua watu hawajawahi kujua kuishi na mtu wa kiroho. Ukiolewa kama mfano mke wako, wewe ni pastor unafanya kazi ya Mungu, hatakiwi kushauti juu yako hata siku moja. Hata kama umekosa wewe, hata kama umekunya mezani, niseme tu mfano mbaya, umekoroka kwenye meza, ni lazima anyamaze kimya, afunge mdomo.
Amina.
Kwa sababu anaporusha mafuta hulipuka, hasara inapatikana nyumbani. Walikuwa hawajajua hii. Hawajajua, hawajaelewa. Mimi huambia mke wangu, ukishindwa nyamaza.
Amina.
Keep quiet, tulia.
Amina.
Sio kwamba niwe mkorofi ili atulie, hapana. Lakini akiona hata kama nimekosea asirushe. Maana mimi ni mume wake, lakini ni mpako mafuta wa Bwana. Utarusha, itapita kwa mume, itaenda kwenye mafuta.
Amina.
Haujanielewa? Na unajua ukiweka mafuta hapo, ukarusha jiwe, mafuta yanarudi. Kuna mtu ambaye ameanza kuelewa, mtumishi wa Mungu ameelewa, kumbe ukirusha yanarudi. Unaanza kushangaa nyumba inaungua tu, nyumba inaungua, baraka haziji. Mna huko ndani hakuna kinachoendelea. Yaani mnahubiri watu lakini hakuna kumbe mafuta yanateketeza. Haya. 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 Nisikilize. Na ndio maana pastor mfano yuko hapa, mke wake akaleta ukorofi wake akasema mimi naenda zetu, abaki pastor. Pastor ataendelea kuhubiri na upako utaendelea kushuka. Si kwa sababu huyu ameondoka eti upako utamuondokea.
Amina.
Hapana, hapana, hapana. Nani anataka nifundishe kidogo siri ya mafuta? Hapana, hapana, hiyo sio somo la leo. Sio somo la leo.
Endelea.
Sio somo la leo. Anointing. Nisikilize. Haleluya. Eti mimi naenda kwetu, nitakaa miaka 6. Utaenda utasikia anatenda miujiza miaka 6. Mpaka unajiuliza, na upako haukuisha, hata hakuniwaza upako uishe, akuwaze upako uishe. Huna adabu. Shindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Pumbavu wewe, nenda kabisa. Usilete mambo ya kijinga.
Amina. Amina.
Na ukirudi ukaungana naye na upako utaendelea vile vile vile. Hautasema kwamba na mimi nahama kwa sababu umerudi wewe. Upako utaendelea kuwepo tu, unaendelea.
Amen.
Shida ni nini? Dhambi ndio chanzo cha uharibifu.
Amen.
Uchafu ukishaingia unakuta watu hawakui kiroho. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja anaenda kumaliza. Kuna watu wanazungumza wanasema twende nyumbani. Sema ni msijadili kwenda, namaliza. Amen.
Amen.
Lakini nikisema hivyo usiamini sana pia kwamba namaliza, usiamini sana pia. Amini kidogo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja Idahosa ni alishakufa. Alikuwa ameenda kufunga siku 7 mlimani, amefunga, ametafuta uso wa Mungu sana. Aliporudi nyumbani, mke wake akamwambia nipikie uji kwa sababu nimetoka kwenye maombi. Akakataa kupika uji. Fikiria tu, umetoka mlimani umechoka siku 7, huwezi hata kutembea vizuri. Alafu umwambia mke wako apike uji, alafu akagoma. Niambie wewe utafanyaje? Ila usimjibu mwenzako, tulia na jibu lako. Tulia na jibu lako, usimjibu mwenzako. Utafanyaje? Na wewe ni huyu alikuwa anang'oa uchawi Nigeria. Alitumika kufyeka mapori ya uchawi wote wa Nigeria. Uchawi wote ulivunjwa kwa wakati huu. Benin wapi? Ndiye alikuwa mtambo wa kuvunja uchawi wote na kumuingiza Mungu katika nchi. Na ndiye aliahirisha vikao vya wachawi Nigeria. Mtumishi wa kwanza kuahirisha vikao vya wachawi Nigeria alikuwa Idahosa. Kwa kitaifa, kimataifa, mataifa yote alikuwa anakusanya kufanya mkutano wa kichawi Nigeria. Akasema kwa neno lake na uliahirishwa mkutano wa kichawi. Sikiliza, aliposema hivyo mke wake akakataa kupika uji. Idahosa akakasirika. Nazungumzia dhambi inavyotuharibu na kutushusha. Alipokasirika kuzimu ikamfikia. Hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanielewa. Alipokasirika kuzimu ilikuwa mbali naye kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Tusikilize vizuri, sawa? Lakini pale tu alipokasirika kuzimu ikamfikia.
Na wakamkamata wakatupa, akajikuta yuko kuzimu kiroho. Anaona hapa nimefika kuzimu kiroho. Anasema kilichomuokoa ni yale maombi aliyoyaomba siku 7, ile neema tu ndio ilimrudisha, ila alikuwa anakufa kwa hali mbaya siku hiyo. Dhambi, dhambi ni sumu ya kukua kiroho. Utatamani sana kuwa mzuri, mtu wa kutumika na Mungu, lakini usiposhughulikia dhambi, afadhali uache kuombea mafanikio ya kanisa la Mungu, ushughulikie dhambi inayokutesa kwanza iishi.
Amina.
Ili baadaye utasimama katika utukufu ukiwa na ujasiri wa kutosha. Anasema ili sisi sote tupate kukua, mstari wa 13, tupate kukua na kufikia umoja katika imani. Kumbe katika ufalme wa Mungu tunakuwa. Ulipoingia ulikuwa mtoto kama huyo unamuona hapo, lakini unapokaa na kuendelea kuwepo unakuwa katika mambo ya rohoni na mambo ya ufalme, hata siku moja ufikie cheo na kimo cha Kristo. Hautafikia kile cheo na kimo cha Kristo ikiwa utadumu katika dhambi na maisha machafu. Vijana mnasikia? Ya kubidi kufunga mlango wa movie. Hata usiposema amen. Kuna wahubiri wanakuhubiri wanakuambia angalia movie kidogo, shusha upako tena. Na hao ni wahubiri pia. Sina shida nao, wasikilize wanavyohubiri, lakini fanya uone matokeo yake. Acha movie ukae na Mungu. Fuatilia movie na upako uone utamshinda nani. Lazima unajua, huwezi kusema wanahubiri vibaya. Jaribisha. Endelea na hiyo movie na Yesu, alafu uone mwisho wake itakuwa nini. Alafu uache kila kitu, alafu mfuate Yesu, uone kama utainuka au hutainuka. Utakapopata majibu utanipa, kwa sababu imefika mahali tunachezeana. Pastor, tunaambiana kwa kubadilisha. Unajua sio vibaya binti uwe na mpenzi, baadaye ndiye atakayekuoa. Tunaambiana hivyo. Nimewaona wengi wanakuwa na wapenzi, wanapachikwa mimba, wanaachwa.
Amina.
Na huyo mtu hatawahi kumuoa. Hata kuna kina mama wanajua hapa. Alipewa mimba, akaachwa, akaolewa mwingine.
Amen.
Na ndiye alikuwa mpenzi wa puani kabisa, wa puani hapa, yani wa hapa kabisa.
Katupu.
Na kuna mabinti hapa hapa. Hivyo tu umejiunga na mtu anakuambia yote anayeweza kukuambia, wewe ni samaki pekee baharini, wewe ni kila kitu sijui ziwani, wewe ni maua pekee kondeni, wewe ni bangili pekee yake sokoni. Yaani wewe ni kila cha namna ile, lakini haichukui raundi nyingi, haichukui muda mrefu, utakuwa umeachwa, hata hauonekani kama ni bangili tena, ni mzigo. Hujajua watakatifu wanaoaje. Mimi hata sikuwahi kuomba, sikuwahi kufikiria. Nilipoamua tu kama nataka nioe, Mungu akaniambia huyo. Yaani huwezi kuamini. Yaani ninafanya maamuzi, hapo ananiambia hapo. Na alikuwa kwenye huduma hiyo hiyo. Ukija utamuona. Nashangaa. Kila kitu kikawekwa, ndoa ikafungwa, maisha yanaendelea na upako ndio huo. Sasa huwezi kuamini kwamba hiyo story kwamba muwe nao wapenzi hao ni mbinu ya Lucifer kuwachelewesha katika mambo ya Mungu wa kweli. My God, my God. Hawajasema amen, hawajaelewa. Ni mbinu ya Lucifer kuwachelewesha kwa mbolea iitwayo dhambi kwa mambo ambayo ni halisi katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amina.
Naenda kumaliza. Maelezo yangu ni mafupi. Unataka kukua kiroho, ufikie cheo, kimo cha Kristo, utakatifu wa viwango, njia za Mungu, ukae na Mungu, utende mambo ambayo hata kwenye familia zenu hayakuwapo. Nisikilize, wao waliishi uzinzi, unataka na wewe ufanye mambo tofauti na wao na unafanya uzinzi, haiwezekani. Never. Kama wamesomea ualimu, wewe somea urubani. Sasa samahani, si ndio maana yake? Wao walikuwa na chaki na vitabu darasani. Wewe nenda na ndege hewani, ndio maana yake. Badilisha mfumo.
Na unaubadilishaje? Maisha walioyaishi wao yabadilishe. Na cha kwanza, dhambi walioishi wao usiishi. Toa Mungu. Watu wanadanganywa sana hapa mjini. Toa sadaka ya kukombolewa. Toa sadaka ya kufunguliwa. Mashamba ya kwenu yalilogwa. Baba alipeleka sijui nini kwenye kaburi. Sijui mlifanywa nini, sawa, story hizo zipo. Lakini nataka nikwambie. Alafu anakuambia baada ya hapo kuna sadaka nono uilete itakufungua. Nasikitika na kizazi cha Wahuni. Fikiria dhambi waliotenda mababu zako unayo viunoni. Sadaka inatoaje? Sadaka inatoaje hiyo dhambi? Ili utoke kwenye ukoo huu. Kuna mmoja anaitwa Yesu pekee. Na kuna kitu kinaitwa maamuzi ya kumfuata pekee yake. Na kuna kitu kinaitwa maamuzi ya kuishi maisha matakatifu. Na kuna maamuzi ya kukataa kuishi kama ukoo ulivyoishi. Na kuna maamuzi ya kukataa kuishi kama mama yako alivyoishi, hata kama anakusomesha mpaka chuo kikuu. Kuna namna alivyoishi, hautakiwi kuenenda hivyo, ili uandikishe historia mpya tofauti na ukoo wao. Nataka nikupeleke mahali ili uweze kuomba vizuri leo. Na ninaomba ujiandae vizuri kumtafuta Bwana kwa dakika zilizo mbele yetu mbele, ili baada ya hapa, mtumishi wa Mungu, natamani kusikia kuna watu wametoka hapa na mafuta ya kweli, nguvu za Mungu, kuna vitu vinafanyika, watu waanze kusema tumemwona Mungu. Kanisa ambalo halina ushuhuda unaobadilika sio kanisa la Mungu. Kanisa ambalo halina mambo mapya yanafanyika katika ulimwengu wa roho mpaka dhahiri ya mwili, hilo sio kanisa la Jehova.
Amina.
Huko mimi niliko hata kanisani huwa nafanya mabadiliko kila siku. Yaani wiki hii lazima nifanyike jambo lingine jipya. Mkija Jumapili mnasema na hiki kimefika. Yaani kila wakati, kwa sababu ninaelewa habari za ufalme. Kuna kukua, kukua, kukua. Inafika mahali sio maombi yangu yatafanya kazi, bali ni agano la Mungu ndani yangu linaanza kuongea na kufanya kazi. My God, hawajanielewa nasema nini. Ndio maana yake. Sasa watu wa kwenu waliishi wakiongea maneno mengi, na wewe unaishi vile vile. Hakuna ushuhuda mpya utaandika wewe.
Amen.
Mpaka utakapoamua, mama yangu na baba yangu na ndugu zangu, midomo mirefu, mimi naamua huu mdomo uchongwe. Mbona hamjasema amen?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko kwenu wanasema ukifika miaka 25 huna wapenzi angalau 4 5, umekosea njia wewe. Wewe ndio umekosea njia. Maana wao walianza huko zamani. Sasa ukitaka ukoo huu uvuke, nenda kwa Yesu alafu uhamishe dira. Umwambie sasa Yesu, ninaomba kuanzia leo hiki ambacho walikiishi kiishie hapa. Nataka nianze jambo lingine upya upya.
Amina.
Nilimwambia Mungu katika ukoo wetu hakuna wahubiri. Kweli katika ukoo wetu watu wamesoma sana, hata katika familia ninayozaliwa mimi PhD degree zipo nyingi za kutosha. Mpaka wa mwisho degree. Yaani hakuna mtu hajasoma. Baba mwenyewe mwalimu, mama mwenyewe, kila mtu. Nobody, hakuna mtu hajasoma. Lakini nikasema nyinyi mmesomea hayo yote, mimi naenda upande wa pili. Ninyi nendeni huku wote, mimi nahamia huku. Sasa mimi na ninyi. Hawajanielewa. Sasa mimi na ninyi tuone sasa. Na hakuna mtu ameleta ushuhuda kama mimi katika ukoo huu. Maana hata mtandaoni wanaona kila kitu. Wanasema kijana wetu huyu. Huyu. Kuna kitu kimefanyika. Na huwezi kufika miaka 25 hujazalisha mtaani angalau 4 3 kama mwanaume. Yaani hiyo ni mistake, ni kosa. Lakini mimi nikaenda mpaka 30 alafu nikafunga ndoa madhabahuni. Alafu nimezaa nikiwa katika madhabahu ya Bwana.
Amina.
Hii ndio inaitwa haujanielewa.
Amina.
Ni lazima uache walioyafanya wao ili uanze kukua katika Mungu huyu, ufanye historia mpya na kuiandika ambayo katika ukoo haikuwepo. Maamuzi ni yako.
Amen.
Neema iko mpaka hapa nazungumza, neema ya Mungu iko hapa tayari kuanza kushughulikia watu na kuwasaidia.
Amina.
Utukufu wa Mungu uko hapa ninapozungumzia. Mamlaka ya Mungu yako hapa. Ile roho njema ya Mungu inayobadilisha iko tayari. Ila ni maamuzi ya watu wenyewe kwamba nitaendelea nilivyo au naweza kuamua kubadilika. Inafika mahali ambapo vijana siku hizi hakuna ibada za vijana, na zikiwepo ni ngwasu tu, muziki fulani tu ndio unakuwepo. Lakini hujawahi kuona ibada ya vijana ambapo kijana mwenzao anasimama anahubiri neno, moto unawaka, wenyewe moto unawaka, wakitoka kanisani mtaani wanasema hilo kanisa lina Mungu. Hilo kanisa bado mpaka leo halipo. Ni kwa sababu vijana nao wanaishi maisha ya babu zao na baba zao na mama zao.
Amina.
Mpaka hapa walipo, hata wanajiangalia wanasema mimi kama mama yangu tu. Maana mama yako namjua alikuwa. Na mfumo ulionao ni ule wa mama. Ukitaka kusaidiwa, hebu jitakase kwa Bwana leo. Go back, rudi. Nikamwambia Bwana, hakuna wahubiri katika ukoo, hakuna watu kumtumikia Mungu. Nimesikia wengine wamesomea theology wakaenda kuwa wachungaji wa kuandikwa na makanisa na kulipwa. Wapo. Nikasema sio hiyo naitaka, kuna nyingine kutoka juu. Nikalia machozi nikamwambia Bwana, haiwezekani ukoo mzima hakuna watu wa aina hii. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Nipe imani, nipe nguvu, nipe mamlaka, nitoe mimi. Alafu mimi nitawaleta wengine. Nilipotoka mama ameshaokoka leo, mama yangu mzazi. Wadogo zangu wanne wameshaokoka na moto unawaka. Nisikilize. Najua nazungumza mambo unaniuliza. Inawezekana. Nataka nikufundishe kitu cha kiroho kabla ya kuomba na uniangalie vizuri. Kuna watu wako mwilini hawanielewi. Ninapozungumza hapa niliyoyazungumza yote ni roho. Yesu akawaambia, maneno haya nisemayo ni roho na ni kweli. Kwa hivyo katika anga hii sasa hivi ninapozungumza, niliyoyazungumza ndio hiyo roho inayotenda kazi sasa. Imekuja tayari, iko hapa. Na hiyo neema iko hapa hapa. Inataka kukaa juu ya kila mmoja. Kila mmoja. Kila mmoja. Kila mmoja atakayefanya maamuzi sahihi kwamba yatosha kanisa kutukanwa. Yatosha kuishi kama walivyoishi kwenye ukoo huu. Yatosha kuona kanisa halina nguvu za Mungu. Yatosha kuona kanisa liko katika hali dhaifu namna hii. Na wakati mwingine matendo ya kanisa yametukanwa na Mungu akatukanwa sana. Bwana ameshaiachilia neema mahali hapa. Kwa maneno haya ambayo nimeyazungumza. Utakachokifanya tunapoenda mbele za Bwana, usimsikilize mwenzako anaomba nini. Nenda kwa Mungu wako. Mwambie Bwana, nimekuja. Jiachie kwa Mungu aliye hai. Fanya maamuzi sahihi, kwa sababu tunaishi nyakati ambazo Mungu anakamilisha watakatifu. Yawezekana kwenye uzinzi haupo, lakini mdomo wako una shida. Ndio maana ya kukamilishwa. Anashughulika na mdomo kwa sababu kwenye uzinzi ulishaondoka wewe, ila mdomo wako una shida. Sawa?
Amina.
Yawezekana uzinzi na midomo haupo kabisa, ila wewe ni mlafi. Ulafi wa chakula, ulafi wa pesa, ulafi wa mali. Yawezekana. Yawezekana umeshinda hayo yote, lakini una hasira sana. Enga. Yaani wewe una hasira, yaani ukimwangalia mtu umeshampiga kabla ya wakati wake. Amekwisha tayari. Machozi, maumivu, na unaweza ukafanya chochote. Na kuna wengine hamfanyi, ila mioyo yenu imejaa hasira. Lazima ukamilishwe katika hilo eneo kwa sababu litakutesa sana. Nikwambie, kuna wengine hamwezi kusamehe. You cannot forgive. Unajua kuna watu hawasamehe. Na kuna watu waliniuliza, ukimsamehe mtu lazima uongee naye? Hapana. Kuna watu wanaongea na mtu na anasema amemsamehe, lakini bado hajamsamehe.
Amina.
Usinielewe vibaya. Na kuna mtu haongei na mtu ila alishamsamehe na amemsamehe kweli. Kwa hivyo ni swala la moyoni. Moyo. Usiposamehe utakuwa unarudi chini kila wakati. Inakuja semina nzuri hapa, moto unawaka, ukipaa unarudishwa. Hujasamehe. Ukipaa unarudishwa tena. Sasa mbona Mungu nimerudi pale pale? Hujasamehe. Sikiliza. Kuna wengine katika maisha haya mna husuda, wivu. Hawataki kuona mwingine akiinuka au mwingine akienda mahali. Hivyo unafunga sana uinuliwe na hauinuki. Tatizo moyo wako umejaa wivu.
Na siku hizi kanisa lina mambo ya ajabu. Hata mtu akiona mwingine akiinuka kwenye huduma anachukia pia. Eti hiyo inapatikana kanisani. Mtu akiinuka kwenye huduma mwingine anachukia na hapendi kabisa, na ndicho kinachomponza huyo mtu.
Amina.
Eti mpaka wanaombeana vibaya siku hizi. Anakuja anafunga, kumbe anamfungia mwenzake ateremke kiroho. Ni roho ya wachawi. Yaani ni vile tu hujavaa tunguli. Ni mchawi tu kama wale wengine. Ila tu wewe ni wa sayansi ya rohoni. Jesus. Ukisikia fulani alipewa Bible study afundishe, unasikia vibaya, hata usikie hutaki kusikia akihubiri, unakuwa umekasirika tu hapo, useme amen, hutaki hata kusikia habari yake. Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa wivu. Na ukiangalia ni generation, ni vizazi vyenu.
Amina.
Hautainuka nikwambie. Unajua hamjapita kwenye moto. Ukitaka kutumika kwa Mungu mpaka moyo uwe safi. Yaani unajua safi, clean, safi. Hata ukimwona mwenzako akiinuka, unamuinua mara saba zaidi. Mara saba ya alivyokuwa ameinuka.
Amina.
Mimi watu walishakuleta fujo kwenye huduma.